21 liko tayari kwa ukaguzi wako. Afande mgeni rasmi.
Wa mkuu wa kamandi vikosi chini ya makao makuu ya jeshi Kano Omari, mkuu wa shule RTS Kihangaiko Kano Miala, wakuu wa shule mbalimbali mliopo hapa, waliostaafu, nimefurahi kuwaona na wengine bado wako kwenye utumishi. Nimefurahi kuona wenzetu wawakilishi kutoka vyombo vya ulinzi na usalama, karibuni sana, kwani jeshi la wananchi nina uhakika haliwezi kufanya kazi peke yake bila vyombo vingine vya ulinzi na usalama, wakiwemo hata wananchi wote wa Tanzania, linawategemea sana. Ndio maana leo hii mmealikwa, mmefika hapa ili tuungane na nyinyi katika kuhitimisha mafunzo ya hawa vijana ambao wanaongeza familia ya jeshi. Wakuu wa vikosi mbalimbali mliofika hapa, majenerali mbalimbali mliopo hapa, pamoja na majenerali wastaafu na waona kwa mbali, maafisa wakuu, maafisa wadogo, TPDF, Sergeant Major, masameja wa kamandi, sameja wa shule ya RTS Kihangaiko, askari wa kada zote na hasa askari wahitimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari ya mchana. Kwanza kabisa, awali ya yote, napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anatuwezesha kupata hii pumzi na kuweza kufika hapa. Wapo wengi ambao walikuwa wanahitaji sana kuiona siku ya leo, lakini hawakuweza kuiona. Sisi tumepewa upendeleo wa peke yake. Kwa hiyo ni jambo jema kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, nitoe pongezi kwa niaba ya mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Salvatore Mabeyo kwa wakufunzi wa shule wanavyojituma katika kutoa product njema na nzuri kama hivi tulivyoona leo hapa, kuanzia gwaride mpaka maonyesho ambayo wameyafanya. Kwa kweli Ni ukufunzi wa hali ya juu. Kwa hiyo nawapongeza sana wakufunzi, hongereni sana. Basi nichukue nafasi hii kuwapongeza askari wapya, maana nyinyi ndio mmetukusanya hapa leo. Mmejitahidi, na hasa ma MTM ambao wamemaliza kama walivyoanza. Ningependa zaidi kuwaona mnastaafu kama mlivyoanza, asiwepo hata mmoja atakayeishia njiani. Lakini na upande wa ma MT, kufukuzwa au kuachishwa mafunzo watu 10 ni halali, lakini hamkufika huko. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana kwenu. Unajua sio upendeleo, lakini mwanaume hujituma na zaidi. Sasa katika kuzidisha unajikuta unakosea, matokeo yake unaachishwa. Kwa hiyo hongereni sana, walizidisha wale. Maonyesho ambayo mmenionyesha hivi punde yamedhihirisha kwamba mafunzo mlioyapata katika kipindi cha miezi 18 yalikuwa mafunzo ya uhakika. Kwa hilo sina wasiwasi kwamba mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Mabeyo amepata askari ambao ni mahiri, na mimi hili nalifikisha kwake. Sasa jukumu kubwa ambalo lipo mbele yenu ni kulinda nchi hii. Tumeona katika maonyesho kitendo kilichokuwa kikifanywa kwenye maonyesho kwamba mkuu wa wilaya katekwa. Niwaambie bila kuficha, kwa sababu mmeingia katika familia hii, ugaidi upo. Ugaidi Tanzania upo. Na sasa ni jukumu lako, endapo utaambiwa kwenda kuwasaka hao magaidi, hakikisha unafanya kama kitendo mlichokifanya. Vita ya gaidi ni ngumu, kwa sababu magaidi tunakula nao, tunacheza nao, tunabadilishana habari nao, na wakati mwingine ni watoto wetu, wajomba zetu, shangazi zetu. Kwa hiyo tunaishi nao kwenye jamii. Vita hii ni ngumu, lakini vile vile ni rahisi kama kila mmoja wa Mtanzania akiukataa ugaidi, kila mmoja wa Mtanzania akiukana ugaidi, ugaidi hautakuwepo Tanzania. Tanzania bila ugaidi inawezekana. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wanajeshi, vyombo vya ulinzi na usalama nchini na Watanzania wote kuukataa ugaidi. Na msije mkadanganyika kwamba gaidi siku moja atakamata nchi, haitawezekana. Kulikuwa na kikundi kimoja hapa duniani cha ugaidi, Tamil Tigers. Walikuwa wamejiimarisha kwa kila kitu, lakini leo hii hakipo. Kwa hiyo udanganyike kujiunga na vikundi kama hivyo vya kigaidi. Hautaishi, hautashika nchi, hautapata maendeleo. Matokeo yake utaishia na aibu zako. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Tanzania waviunge mkono vyombo vya ulinzi na usalama Katika kuliondoa hili janga ambalo linatunyemelea la ugaidi. Sitangaze ugaidi moja kwa moja, ila viashiria vya ugaidi ndivyo vinavyotusukuma huko kuona kwamba inawezekana ugaidi upo. Tumeona ndugu zetu kusini kule wamechomewa nyumba, wameporwa mali zao. Hivyo ni viashiria vya ugaidi, hivyo ni vikundi vya ugaidi. Kwa hiyo tujikite sana na kule tunakokwenda sisi wahitimu, tunapowekwa kwenye hizi special force, tuhakikishe tumefanya vizuri kama kile kikundi cha Karate kilivyofanya hapa. Sijui kama wenzangu mna macho kama mimi, sijui kama mliona kulikuwa na akina dada wangapi? Hawakuwa wawili, walikuwa 10. Hawa wanafanana hapo, ukiwaangalia wote wanafanana, ila hamkuona. Wamefanya vizuri sana wala akina dada wale. Sasa ningependa mazoezi hayo mkayaendeleze vizuri sana huko vikosini, msiyaache nyuma, mhakikishe mko fit kama mlivyoonyesha hapa wale wana karate wale. Napenda vile vile kuwaasa kwamba au niwakumbushe muishi kwa kiapo mlichowapa. Wenyewe mmesema kuna mambo matatu ambayo mnatakiwa kuyakumbuka mara kwa mara unapotaka kufanya aidha kosa au kutenda kazi. Wanajeshi mmekuwa mkishikizwa katika idara mbalimbali. Sasa ni lazima uyakumbuke hayo maneno matatu ambayo la kwanza mlisema wenyewe hapa, uaminifu. Uaminifu unajenga heshima. Uaminifu unakufanya wewe uonekane kweli ni Mtanzania kama Watanzania wanavyoishi. Ukipewa jukumu lifanye kwa uaminifu na kuilinda katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, pamoja na mipaka ya Tanzania. Utakuwa umelipa heshima taifa lako kama utakuwa mwaminifu. Na ninakutaka uwe mwaminifu kwa sababu umeapa. Kuapa manake umejitoa ili ulitumikie taifa lako. Haijalishi unatoka katika familia maskini, wewe mwenyewe maskini, usiwe na tamaa tamaa za ajabu. Fanya kazi kulingana na sheria zinavyosema za Mtanzania. La pili, mkasema utii. Lipo vile vile kwenye kiapo. Tii mamlaka zote, usitii mamlaka moja ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tu. Tii mamlaka zote, ziheshimu mamlaka zote zote. Huo ndio utii ambao unasisitizwa. Na mwisho ukasema uhodari. Uhodari utakujaje? Ni wewe kujituma, ni wewe kutoona aibu unapogundua hapa kuna kosa na ukalifumua.
Ukalisemea ili lirekebishwe. Huo ni uhodari. Uhodari ni pale unapochaguliwa kwenda mission yoyote ukaitekeleze. Nenda kwa moyo mmoja kama Mtanzania, kama mwanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ukaitekeleze. Nakumbuka usemi wa rais wa kwanza wa Zanzibar, alisema marehemu sasa hivi kwamba mwanajeshi ni zaidi ya mtu. Ndio maana umejitoa. Jeshini hatuchagui sehemu ya kukaa. Jeshini hatuchagui kazi. Maadamu mmeingia kwa moyo wenu wote, basi nyinyi ni zaidi ya watu. Na niwaambie tu kwamba nyinyi hamkuajiriwa, hamkupata ajira. Taasisi ya kijeshi haiajiri, ila nyinyi mmeandikishwa na hampati mshahara. Nyinyi mnapata malipo na posho. Hakuna mshahara jeshini. Haitatokea hata siku moja ukampa mshahara mtu aliyejitoa kwenda kufa. Haipo. Kwa hiyo nyinyi mmejitoa kufa kwa ajili ya Watanzania na sio mama yako na baba yako. Ni Watanzania wote. Kwa hiyo watumikie Watanzania kwa moyo wako wote ili upate kuwa hodari. Mambo yote haya matatu hayatakuja kama hautakuwa na nidhamu. Mambo yote haya matatu yanabebwa na nidhamu. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na nidhamu ya hali ya juu kama mwanajeshi. Ukilitimiza hilo la nidhamu, haya mambo yote matatu yatatekelezeka kwa moyo wako. Na haya yote ni moyo wako wa uzalendo katika taifa lako jema la Tanzania. Haitatokea unapigania nchi yako ukaenda kuzikwa nchi jirani. Wewe utakuwa wa nchi jirani na sio Mtanzania. Lakini wewe mwanajeshi uliyejitoa, nina uhakika utazikwa hapa hapa kama kitovu chako kilivyozikwa na wazazi wako. Kwa kweli mmehitimu mafunzo yenu leo na mtapangiwa vikosi. Msichague vikosi. Msichague vikosi. Bado vijana mnatakiwa kuijua nchi yenu. Hivi wewe utapata raha gani toka upangiwe Dar es Salaam mpaka unastaafu huko Dar es Salaam, alafu ukirudi kwenye familia yako unatamba kwamba wewe ulikuwa mlinzi wa nchi? Nchi iko Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo usichague kikosi. Nenda popote kama ulivyo hapa, ukafanye mahala popote ili uweze kuwatumikia Watanzania ambao wanakutegemea sana. Ni waase kujiepusha na migogoro kati yenu na raia. Raia wale ni Watanzania. Kati yenu na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, wale ni wenzenu. Tunatekeleza majukumu kwa kadiri tulivyopangiwa na serikali yetu.
Kwa hiyo heshimu kazi ya mwenzako. Yupo pale kutekeleza majukumu ya serikali ya Muungano wa Tanzania na sio ya serikali nyingine yoyote ile, kama tulivyoona hapa wanadai kutenga serikali yao. Mheshimiane nyinyi kwa nyinyi, msilete mgogoro. Na inapotokea, kwa sababu sisi ni binadamu, tusichukue sheria mkononi. Vipo vyombo vinavyoshughulikia hayo mambo. Jambo lako lipeleke kule kistaarabu, litaamuliwa kistaarabu, na tutaendelea kuishi kwa amani na furaha kama Watanzania, na utaendelea kuishi na wananchi wa Tanzania kwa raha mstarehe. Kwa hiyo usijiamulie mambo wewe mwenyewe, acha sheria ishike mkondo wake. Ninayo imani kubwa kuwa muda wote mliokuwa mnafanya mafunzo mlikuwa na afya njema, na ninawaombea muendelee kuwa na afya njema, lakini vile vile tuendelee kuweka tahadhari kwa ugonjwa wa COVID-19 ambao upo, haujapotea. Tufate masharti kadri tunavyoelezwa na Wizara ya Ulinzi ya Afya. Wizara ya Afya inatupa maelekezo, tufanye 1, 2, 3, tufanye kama wanavyohitaji, tusibeze. Ugonjwa huo ukitushika tutakwisha. Uwezo wa kuutokomeza tunao, na hatuhitaji uwepo katika jamii yetu, kwa sababu unarudisha maendeleo nyuma. Sekta za utalii ambazo zinaingiza mapato makubwa zinadorora kwa sababu ya ugonjwa huu. Viwanda vinadorora kwa sababu ya ugonjwa huu. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kadri tunavyoelekezwa. Mtaji wako wewe ni afya yako. Ugonjwa wa ukimwi mwaka huu unatimiza miaka 40 toka ulipoingia duniani. Ugonjwa huu upo, haujapotea. Tuchukue tahadhari. Watanzania wote tuchukue tahadhari. Nyinyi wanajeshi ni watu wa kwanza kuupinga, muwe wa kwanza kuukataa ugonjwa huu. Tunategemea kama Mwenyezi Mungu atalinda na azimio kubwa la dunia hii mpaka mwaka 2030 ugonjwa huu uwe umetokomea duniani kote. Kwa hiyo tujihadhari, tukaweke afya zetu vyema. Nimeona vile vile nyinyi askari mnapotoka mnaingia vikosini, mnajisahau, mnakula vyakula vya ovyo, unakula chips, mafuta yaliyokaangiwa hujui. Na mara nyingi mfanyabiashara huhitaji faida. Mlikuwa mnaona Watanzania wanapiga kelele, transformer ile imenyonywa mafuta yake na ime blow out, bado unakwenda kwenye vibanda vya chips. Baada ya miezi 5 pressure yako itakuwa juu, utakuwa mgonjwa. Na kwa ujumla na kuhakikishia, hatuhitaji askari mgonjwa. Kwa hiyo wewe kama utaamua kuishi maisha yale, jeshini tutakutoa mapema. Sikutishii, ila nakueleza ukweli. Linda afya yako.
Afya yako ndiyo mtaji wako mkubwa wa kuwalinda Watanzania hawa, wa kuilinda mipaka yetu. Nchi yetu ni nzuri sana, nchi yetu ni ya amani, haijapata kusikika. Na kikubwa zaidi, hivi ilivyotokea juzi, Mheshimiwa hayati Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefariki. Dunia ilikuwa inatuangalia wanajeshi, mtafanya nini? Lakini kwa sababu ya nidhamu mlio nayo, nidhamu iliyopo jeshini, hawakuona chochote. Jaribuni kufuatilia matukio yaliyotokea. Limetokea hapa Afrika ya Kati, nini kinaendelea? Lakini sisi tunatakiwa tu maintain hiyo nidhamu. Na ninawaambia salamu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametupongeza sana sisi wanajeshi kwa jambo hilo, kwa kuwa watulivu, kuongoza mpaka akaapishwa akawa rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo tuendelee kuienzi hiyo nidhamu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hatutaki tamaa, na ndio maana tukasema kuwa mwaminifu. Tutakuwa waaminifu siku zote kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mipaka yote ya nchi yetu Tanzania njema. Basi baada ya kusema hayo, labda nitoe rai vile vile kwa wageni waalikwa. Siwezi kuondoka bila kusema hata kwenu, kama nilivyokwisha kusema kwamba viashiria vya ugaidi tunavyo. Ni jukumu lenu sasa Watanzania, wageni waalikwa mliopo hapa, tukalitekeleze hilo. Tunapoona mgeni anaingia, hatumtambui tambui, haeleweki, basi tujaribu kuripoti kwa vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo tunavyo hata huko mitaani. Tusiliache hili. Watanzania, tukiliacha hili tukavurugwa, uchumi wa nchi utashuka. Uchumi wa nchi ukishuka, manake tunakaribisha umaskini. Tukikaribisha umaskini, tunakaribisha ufukara. Tutachekwa na mataifa mengine ambapo tayari tulishaingia katika uchumi wa kati. Sasa tutarudi hata kwenda zero, kitu ambacho hakifai. Nchi yoyote inayoingia kwenye mapigano, mara nyingi uchumi wake haukai stable, uchumi wake utadorora, uchumi wake utashuka. Kwa hiyo niwaombe wazazi wetu ambao mmekuja kutushangilia hapa jinsi watoto wetu walivyomaliza, lakini vile vile huo ujumbe nao twende nao, tuwafichue wale ambao wana nia mbaya na serikali yetu, wale ambao wana nia mbaya na nchi yetu. Tunataka amani, tunataka maendeleo, tunataka tusonge mbele. Usitake maendeleo ya kwako binafsi ya moja kwa moja, hapo utakuwa unakwenda kinyume hata na system ya dunia. Hicho kitu huwa hakipo, ila tukitaka maendeleo twende kwa pamoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini niseme rasmi kabisa kwamba mmehitimu vyema nyinyi wahitimu. Kwa hiyo kozi yenu nisemeje sasa? Nimeambiwa kama itapendeza na mkuu wa shule, sasa nisemeje sasa? Ipendeze? Basi nasema rasmi kwamba kozi yenu intake 05/21 naifunga rasmi na kwa mafanikio makubwa. Mungu awabariki, Mungu aibariki Tanzania, Mungu aibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.